Vitu fulani hivi unajua, ukishakuwa shabiki wa Yanga inabidi uwe na unasadifu yani hii timu kubwa, si umeelewa? Kwa hiyo kuna muda pia unabidi ufanane na muonekano wa hii timu kama shabiki wa timu hii, si unanielewa? Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Ah, Mavala mwanangu. Nakubali.
Umeiona Yanga Afrika leo?
Bwana, nimeona Yanga ya Okello, nimeiona Yanga ya Depu, striker force, striker mpambanaji.
Na ya Barakonte umeiona lakini ya Barakonte umeiona?
Nimeiona, si umeona Barakonte leo kazima pale wapi? Tumecheza na back 3 leo kama umeangalia.
Watu walikuwa wanasema sio shilingi 6 ile, haiwezi kuwa shilingi 6 ile.
Haiwezi kuwa shilingi 6. Kwa nini haiwezi kuwa shilingi 6?
Haipandi.
Si mtu yule kacheza kazima vizuri na sisi tuna enjoy kumuona mchezaji wetu rafiki yangu anaweza kucheza sehemu tofauti tofauti. Hiyo ni talent ya hali ya juu rafiki yangu. Mchezaji anatoka hapa na kuja kucheza hapa, iko ni kipaji cha hali ya juu, tunaita viraka. Barakonte kiraka she. Wewe unataka kusema nini bwana? Hebu tu Yanga nimeshinda mzee, na mambo mengi ya kuzungumza kuhusiana na Yanga hapa. Hebu nipe kitonge vizuri, nataka uniconvince nimwagike na Yanga yangu.
Tuanze hapo kwanza, tuanze hapo kwanza.
Depu. Hapo umeona baba? Umeona baba? Depu striker force. Ndio maana mimi niwahi kusema hivi. Yanga Africa ina wachezaji ambao wanafanana nao. Yaani kuna kaliba ya wachezaji ukimwona unajua hili ni mchezaji la Yanga Africa.
Ili
Yaani ukiliona tunajua hili ni dude la Yanga Africa. Ndio yule Depu. Ni mchezaji ambaye analitaka goli kweli kweli, ni mchezaji ambaye lina force, linahangaika, anajiamini. Penalti ya kwanza ya kusawazisha goli anaiomba, anamwambia mimi naitaka, si umeelewa? Ile ni confidence ya hali ya juu, unajua, kwa mchezaji ambaye umeingia kwenye kikosi alafu unaenda kuomba penalti ya kusawazisha, yani kwamba anajua mimi naenda kufunga ili goli, sio kitu kidogo. Lakini umeona Eda ambaye amefunga magoli yale tunayashuhudia, wanafunga kina Didier Drogba enzi hizo, ujue, si umeelewa?
na kina Trezeguet wanafunga Trezeguet.
Trezeguet, Trezeguet tena hali haina noma, tutakutana naye pale, tutakutana naye huku.
Umekuwa mpole.
Sitafunga pole. Ngoja, sio pole. Sio pole. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Katika hii Tanzania yetu hakuna timu ambayo iliwahi kupata ushindi Al Ahly. Sijui umeelewa, kule Misri. Na hata wao tangu mwaka 2000 hakuna timu ambayo Al Ahly haijawahi kuifunga Yanga tangu mwaka 2000 kwenye ardhi ya Tanzania. Unakubali unakataa? Sasa wewe unashangaa nini Young Africans kupoteza mechi kule Misri? Na kama akija hapa tangu mwaka 2000 hajawahi kupata alama yoyote. Sasa safari hii tunaenda kumpiga.
Ashaokota alama moja juzi tu hapo.
Kaokota alama moja, sisi draw hajashinda bana mechi. Sijui hata mimi draw kwake nishatoa nikaenda naye penalti kama unakumbuka.
Ile mlipigwa moja ile.
Ya Banuzi unakumbuka ile?
Ile ilikuwa moja, mlipigwa moja pale. Hapa mlipigwa moja na Cannavaro, mkaenda kule mkapigwa moja ikaenda matuta ile.
Ah baba, kule mimi nishapata suluhu baba. Hebu kumbuka vizuri bwana.
Bwana mnakumbuka sisi ile Mkapa mmempiga moja ya Cannavaro ile.
Kumbuka vizuri, tunza risiti zako vizuri bwana.
Mmeenda kule 90 mkapigwa moja, mkaenda kwenye penalti.
Yaani huyu nimegundua kitu kimoja. Yaani huyu yale mambo anayofanya Depu na Okello inawezekana yanamchanganya. Kwa sababu yeye vitu ambavyo alivyokuwa anavifanya Depu na Okello, mimi nilitegemea yani story inakuwa ni Depu na Okello. Mchezaji ambaye ana utulivu wa hali ya juu. Mwangalie yule Okello. Wonder Kid, sijui umeelewa, Starboy. Yaani mchezaji ambaye hatumii nguvu, hatoki jasho. Yeye anapiga tachi za maana, ufanisi wa pasi, sijui umeelewa. Anajua mpira ni upeleke wapi, ni receive mali sasa hivi ni muangalie nani. Oya, ngoja nikwambie kitu mwanangu, Yanga Afrika usajili ambao tunaufanya, tunafanya usajili wa kufanana na timu yetu.
Mohamed Damaro.
Sasa hivi timu yetu sawa imekuwa timu tishio Afrika. Kwa hiyo inabidi tuendelee kuleta watu ambao ni tishio kweli Afrika. Ndio tumeona Depu, tumeona Damaro, tumemuona Okello, si umeelewa? Tumemuona Mamengo, ni wachezaji ambao unaona kabisa hawa ndani ya Young Africans kuna kitu wanakifanya. Na nikwambieni tu, niwaibie siri, hawa wachezaji wana jambo lao Zanzibar. Hawa Depu, Okello na Damaro wana jambo lao Zanzibar. Mimi ninachotaka kuambia mashabiki wa Young Africans, sisi kinachotakiwa kufanya, boti zipo, kuna Bakhresa, kuna yule na Zanzibar Farias. Wapande boti tukutane Zanzibar. Mwarabu mamangu nawaambia, Mwarabu kwenye ardhi yetu ya nyumbani, sehemu ambayo Young Africans kitovu chetu kimefukiwa Zanzibari.
Kwa mkitoka Zanzibar mnakuja kwa Mkapa tena.
Sisi Zanzibari. Sisi uko, ngoja nikwambie, Tanzania sasa hivi matumaini yake yapo kwenye timu gani? Tusiwe wanafiki, msiwe pepese.
Nne zinashiriki nne.
Matamanio yani wanasemaje ile hope au matumaini ya Watanzania yapo wapi?
Matumaini.
Kila mtu anaangalia Young Africans. Ndio timu pekee ambayo sasa hivi inaonyesha kwamba kweli hawa watu wamedhamiria kulibeba mgongoni soka la Tanzania.
Kwa kama Simba ameshatoka. Kwa kama Simba ameshatoka.
Sasa mechi ya tatu ndugu yangu yote umepigwa paa. Wewe katika historia yako kipindi hicho chote ambacho unafanya vizuri, washakula mechi tatu mfululizo.
Tatu bado tatu.
Kwenye
Walikula mbili.
Kula mbili.
hizi tatu shehe mbili na tatu tofauti. Ya hizi tatu, na mwenyewe alisema tukishafungwa mechi ya tatu kuna kuwa na nini?
Ngao tamu.
Mgao tamu.
Sasa wewe ushakuwa mgawa utamu ndugu yangu, watu kwa nini wasiendelee kula utamu? Ukishasema mimi mgawa mtamu, kwa sababu kulingana na walichokionesha, kulingana na walichokisema wenyewe, msemaji wao mwenyewe kwa mdomo wake, zikitimia tatu tunakuwa wagawa.
Lakini wanasajili baraka sasa vyema.
Tayari washakuwa wagawa utamu, kwa hata wachezaji wenyewe pia ni wagawa utamu tu wanaokuja, kwa sababu hakuna kitu kingine. Ulishasema baada ya mechi tatu mimi naenda kugawa kuwa mgawa utamu.
Wataendelea kugawa utamu.
Wataendelea kugawa utamu, hakuna cha ajabu, hakuna cha tofauti, hakuna story nyingine. Sasa hivi taifa liangalia Young Africans, watu wa mpira waiangalia Young Africans. Tunafurahi kuona mashabiki wa Simba, mashabiki wa timu nyingine wanakuja kwenye mechi za Yanga kwa sababu wanaamini ndio sehemu pekee wanaweza kupata furaha, na sisi tunawakaribisha, njoeni mpate burudani, kwa sababu burudani ya wanayanga ipo kwa kila mtu, kwa ajili ya mpenda mpira yoyote, na tunaitoa katika ligi ya NBC, lakini pia tunaitoa katika ligi ya klabu bingwa. Yaani sisi sio wachoyo, sisi furaha yetu, jukumu letu, yaani tunachotakiwa kukifanya kwenye ardhi hii, kwenye soka hili la Tanzania ni kufurahisha watu wa mpira, ni kufurahisha mashabiki wa soka.
Kwa hiyo wengine hawafurahishi. Kabisa.
Sasa utafurahishwaje kila hii mara ya tatu? Yaani hata mwanamke mwenyewe rafiki yangu ya kwanza, ya pili, ya tatu anachoka.
Kweli. Ya pili, ya tatu, ya au depo au amchukue.
Anachoka. Hawana uwezo wa kumlipa Depu.
Na sera zipo, tunaona usije baraka.
Hakuna uwezo wa kumlipa Depu. Sajili zetu sisi tunavunja mikataba huko. Sajili zetu sisi tunazifanya, kila mtu anaona kabisa hii sajili ya kibabe, sio sajili za ungaunga mwana. Sawa, sisi hatuokoti okoti, sisi wala hatufanyi janja janja.
Wao wanaokota. Wao wanaokota.
Sasa wewe mara mechi ya tatu mfululizo afu unasema umesajili, maana yake nini? Unajua sisi majibu, maswali mnayotuuliza majibu yapo kwenye kile wanachokionyesha wenyewe uwanjani. Kwa sisi hatuna shida sasa, hatutumii nguvu kujibu maswali yenu hayo. Sababu yanajijibu wenyewe. Walisema ikifika mechi ya tatu tunakuwa gawa utamu, kweli imefika.
Kwa ndio
Wanagawa utamu, si umeelewa? Wanasema na maseka marefu kama ngongoti, mwisho wa siku hayapo, si umeelewa?
baraka.
Wanasema wewe sijui yule mchezaji hatumtaki tena, hatuwezi kumpokea, huyo karudi. Kwa vitu wanavijibu wenyewe, ni wazee wa few moment later.
Viongozi inatosha.
Eh!
Wakifuzu.
Hawa mabwana wafuzu.
Mechi tatu akifuzu.
Mimi mpira sishabiki tena, mpira sishabiki tena.
Unasemaje?
Afuzu wafuzu, mpira sishabiki tena mimi. Siongelei tena mpira, sishughuliki tena na mpira.
Baraka baraka tunatunza riziki.
Eh bwana, mechi tatu mfululizo umeruhusu umekanga.
Na mpango mimi nayo ujue.
Bana Mavala nipigie. Tena hiyo siku nakuwekea vocha. Mechi tatu ushakufa. Alafu tena ukafuzu. Baba, ile klabu bingwa ile. Sio Nondo Cup ile ya Shaffih Dauda, ile ni klabu bingwa. Pale kuna namna ya kujipa moyo, lakini kuna sehemu uhalisia unaongea.
Kwa akifuzu mpira. Wakifuzu mpira wanaacha.
Mpira naacha kushabikia. Hana uwezo huo, hana uwezo huo wa kufuzu.